Tulia, tulia hapa wewe. Tulia. Ati niwe, hebu maliza.
To be
Wacha, wacha. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Niambie huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ngoja, ngoja.
Niambie huyo ni nani?
Ona. Ndoa yako.
Unaniambia?
Umetumwa wewe.
Mama, sasa. Sasa ni nini? Mzee, si mimi. Mzee.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Utashinda ukiniambia hivyo. Utashinda ukiniambia.
Mzee, please, please. Usijiumize aki.
Gari yako.
Mjamaa.
Umwambie aangalie kamera aseme yeye ni MCA wa wapi. Kwanza tuanze hapo.
Ana ni
Mimi naweza pigana na kiwete kama hiki.
Songa hivi.
Mtu hata ako na siku 2 tangu atoke kule nini India.
Ni mambo gani haya?
Sisi hata ya munada amesimamia. Kazi ya mwisho, ngoja. Kazi ya mwisho alipewa na governor. Na nimekuambia hii ni mara, nimerudia mara ya pili. Ya kumwaga pombe haramu. Ile pombe ati anaenda kumwaga, alikuwa anaenda nayo kwake. Anaita vijana kuwauzia, akafutwa. Ni MCA wa wapi huyu?
Wanajua mimi niliibiwa kura, lakini wananchi wananidhamini.
So uliibiwa kura?
Ona.
Ngapi? Aliibiwa kura ngapi?
Niliibiwa kura 2. Sasa ni
Saidia hapa. Saidia.
Kwanza wewe. Kwanza wewe. Kwanza. Kitu gani? Wewe, kitu gani? Kwanza ni kazi yako kupeleka wapi? Na wewe umetoka wapi na wewe? Ukikaa na mtu munafiki, huwezi muelewa yale mambo ukupangia. Na ndiposa afadhali ujue mtu ni adui kuliko yule rafiki anajifanya ni rafiki lakini ndani yake ni adui.
Ni adui.
Unaona? So mimi tulikuwa tumeishi vizuri na familia yangu na mke wangu, nilikuwa a man of family mpaka wapeleka outing na mambo mengi kama hayo. But all of a sudden nikakuja kugundua kumbe ni setani nilikuwa naye kwa boma. Alafu all of a sudden nikakuja kugundua hata mimi ni kama nilikuwa nimerogwa. Ati mpaka hata watoto sijui watoto si wangu.
Inauma bwana.
Yaani kazi yangu ilikuwa tu ni kulea.
Imagine.
Lakini wakuzaa ni mwingine. Kazi yangu ni kulea, wakuzaa ni mwingine. But I learned for my mistakes. Na but ile miaka niko nayo Bwana J, sioni haja ya kuenda tena ati kuanza kuanzia familia. Sasa mimi ni mzee, nimezeeka, lakini nitaomba Mungu tu anisaidie kuendelea kufanyia wananchi kazi na kufanya kazi ya Mungu pia.
Kweli kabisa.
Yes.
Hiyo ni kitu moja ambayo nafikiri kila mtu amekupendea hiyo, kwa sababu sometimes you have to accept it.
Yes.
Hatutashinda tukibishana kila siku ati tunapigania kitu kimoja, kitu kimoja, kitu kimoja, no.
Yes.
You need to accept and focus on biashara zingine.
Ni kweli.
Another question is here, how is Alex right now? Are you Alex, mnaelewana?
Alex yako sawa, anaendelea na masomo yake.
Aha.
Na mimi niliamua regardless, hata kama yeye si kijana wangu, si kuna watu wanaleanga watoto mayatima, mtu anachukua mtoto anamlea, hata kuna watu wana adopt watoto anawalea, na kulingana na tabia ya huyo kijana Alex, hata kama I'm not biological father wake, mimi niliamua ya kwamba huyo ni kijana wangu.
Kweli.
Jambo la kwanza, niligundua ya kwamba hakuna mahali walishikiliana na mke wangu. Yeye alikuwa side yangu, alikuwa na anawaonyesha ni makosa sana Wanafanya. Kwa hivyo Alex ni my son, tunaendelea vizuri na anaendelea vizuri na niko na furaha.
Maybe Alex might watch this episode, unaweza kumwambia aje pale?
Bwana Alex, my son, endelea tu na masomo na usiwe na wasiwasi. Baba yako anakupenda, baba yako bado ni MCA na anaendelea na kufanya kazi.
Sasa sawa, acha niangalie. Huyo mtu amebisha sana hapo. Karibu, karibu.
Yes.
Sasa ndo nimekumbuka. Okay. Yes. Ah, Mister.
Yes, bwana.
Ni Wakinya? Karibu sana. Funga tu hapo. Karibu kabisa. Yes. Acha nirudishe mlango kidogo. Okay. Aha. Mzee, naona unacheka.
Yes, Jay. Ninacheka juu siwezi lia.
Kwa nini?
Siwezi lia. Lakini sikuwa natarajia ya kwamba hivi karibuni nitakutana na huyu jamaa.
Uko na expect Ndio huyo.
Si huyu jamaa MC, bwana MCA mwenyewe ndiye huyu.
Unajua, okay, kuna kitu na nimekisikianga na nikakiona, maybe sasa ndo nakishuhudia. There's a president of people and there's a president of nini, si ndio? Hiyo ni kitu ambayo niliona.
Sana. Tutakupigia baadaye. Wananchi wananisumbua bwana.
Wananchi wanakusumbua. Wacha nikuweke hii hapa. Hata sisi ni wananchi tukusumbua.
Ni wananchi, ni wananchi. Nimetoka kuhudumia wananchi.
Okay.
Jambo la kwanza Bwana J,
Okay.
tukiwa kwa National TV inaitwa True K TV.
Yes.
Ningetaka huyu mjamaa kwa hiari yako umwambie aangalie kamera aseme yeye ni MCA wa wapi.
Mjamaa
Kwanza tuanze hapo.
Ungetaka
Secondary, ningetaka aangalie kamera aseme hawa wananchi anasema wanamsumbua ni wananchi wa wapi? Pengine ni wananchi wa Haiti. Mimi nakwambia je, jambo la kwanza ningetaka uambie huyu anajiita MCA aangalie kamera tukiwa National TV inaitwa True K TV, aambie watu yeye ni MCA wa wapi. Jambo la pili, aambie watu hawa anasema ati ni raia wanamsumbua, atuambie ni raia wa aina gani, ama sio wale wakora anafanya ukora na wao. Mwambie angalie kamera, tuambie yeye ni MCA wa wapi.
Haya.
Tuanzie hapo.
Kwanza bwana MCA nakuomba usonge mbele kidogo hivi.
Ni soki.
Songa tu. Songa mbele hivyo. Sijui kameraman wangu. Uko sawa hapo kameraman wangu?
Mimi niko sawa hapa.
Hata sikuwa nimekwambia usonge, lakini songa kidogo ili tunini.
Hapana, nabii hapa niko sawa.
Nataka mtu akiweza ingia hapo ikuwe hatutasumbuana.
Siwezi songa karibu na maadui zangu, huwezi songa karibu. Lazima ukae mbali na adui zangu.
Bana hapo mbaya.
Sasa mimi ni adui wa yeye, mimi na yeye nani yako na adui mwingine?
Siwezi songa karibu na adui yangu.
Eh?
Hapa
Sinakwambia huyu hata sijui ni kitu gani kinamsumbua mpaka si yeye amekuja huku anataka usaidizi alafu unamwambia akuje mbele hakuji. Eh?
Okay, fanya.
huwezi tana ni maadui zangu.
Mimi naweza pigana na kiwete kama hiki.
Songa hivi.
Mtu hata ako na siku mbili tangu atoke kule nini India.
Ni mambo gani haya? Kuja
Songa kidogo. Bwana mheshimiwa.
hapa tutavurugana bure bwana.
Te mheshimiwa wa wapi?
Hata unaona mwenyewe.
Si kwanza ambia kamera, angalia kamera.
Ona sogeza kiti yako. Mimi ni mheshimiwa na gani na
Kwa nini huangalii kamera unainama hivi?
mheshimiwa.
Angalia kamera useme wewe ni MC wa Wapi?
Ni mheshimiwa gani anasukuma viti?
Wewe ni MCA wa wapi?
Hai.
Wewe ni MCA wa wapi?
Naona hii inainuliwa heshima.
Wewe ni MCA wa wapi? Hata ulipewa mpaka kazi ya kumwaga pombe na gavana ukashindwa.
Heshima ya kiongozi. Hai, mambo gani haya?
Hata una adabu.
Hata unaona hapa tuko kwa TV.
Bwana Jay, kama unataka niongelee jambo lolote, jambo la kwanza, si anasema ni MCA, angalia ile kamera, aseme, aambie raia yeye ni MCA wa wapi.
Yeah. Yes. Kabisa.
Then hawa watu ati anachukua simu anasema ati ni raia wananisumbua, ni raia wananisumbua, atuambie ni raia na wanataka nini kwake. Juu hao huyu saa hii hakuna ofisi hata ya mnada amesimamia. Kazi ya mwisho, ngoja, kazi ya mwisho alipewa na gavana, na nimekuambia hii ni mara, nimerudia mara ya pili, ya kumwaga pombe haramu. Ile pombe ati anaenda kumwaga, alikuwa anaenda nayo kwake, anaita vijana kuwauzia, akafutwa. Ni MCA wa wapi huyu?
Haya, bwana MCA, uwanja ni wako.
Yes, Bwana J.
Umeuliza swali?
Nimeambiwa niongee na wananchi.
Aha.
Na wananchi wenyewe wanajionea viongozi wenye walichagua. Uongozi
Wacha kimbelembele. No, no, ngoja. No, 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 no. Acha kimbelembele. Aseme ni MCA wa wapi?
Na wewe, naongea na wananchi.
Anzia wote kuwacha panganga. Wacha ngoja, wacha panganga.
Nimesema niongee na wananchi.
Haya.
Sema wewe ni MCA wa wapi?
Wananchi mnaona viongozi mlichagua,
Wewe ni MCA wa wapi?
Aha.
mdomo tupu.
Aha.
Mtu aongee na kazi, si midomo.
Aha.
Wewe ngoja. Yeye mimi nataka angalie kamera.
Okay.
Eh?
Yes.
Aseme yeye ni MCA wa wapi?
So wewe ndugu yangu, wewe ni MCA ama wewe ni mtu amefail kwa MCA anaitwa nani? Ama ni candidate wa MCA?
Alikuwa sio candidate,
Ehe, ni.
alikuwa competitor wangu.
Okay.
Yes.
Sasa
Ndugu yangu, sitaki maneno mingi, tuko kwa TV na hii ni TV ya kimataifa. Sasa naongelesha wananchi.
sawa.
Na naambia wananchi waangalie viongozi wenye wanahudumia, si viongozi wenye wako na midomo kwa TV sijui nini. Fanya kazi.
Ehe. Haya, nikuulize. Bwana, umesema ni asante.
Bwana MCA. Yeah.
Bwana MCA. Inaonekana hiyo jina inakubamba sana.
Sana mimi kiongozi nimetoka kuhudumia wananchi saa hii.
Eh.
Hata ukiangalia hapa saa hii nikuonyeshe hapa.
Point of MCA wa wapi? Ngoja hajajibu, aambie kamera yeye ni MCA wa wapi?
Haya. Ward gani?
Si
Ehe.
wanajua mimi niliibiwa kura, lakini wananchi wananidhamini.
Eh. So uliibiwa kura?
Ona.
Ngapi? Alibiwa kura ngapi?
Niliibiwa kura mbili. Sasa ni kumaanisha huyo mtu alikuwa amepita bwana.
Eh.
Hebu nikuulize Bwana J,
Eh. Yes sir.
kama uchaguzi wa rais, opposition leaders walisema waliibiwa na wakaenda mpaka Supreme Court wakiwa na lori mzima imebeba makaratasi wakisema ni evidence, lakini Supreme Court ikaamua na ikaonelea ya kwamba after evidence zote na witnesses, kukasemekana rais wetu alishinda kwa uhalali.
Yes. Eh. Eh.
Kama aliibiwa kura mbili, hebu muulize, aliandikisha? Alienda kwa chief? Alienda kotini?
Ndio hiyo bwana.
Ili sasa tumeelekea mwaka wa pili. Okay, kwa nini aseme hapa? Hapa ni kotini?
Haya. Bwana MCA, nafasi yako hiyo.
Yes, Bwana Je. Niko na swali moja ningetaka kuuliza huyu kiongozi wangu.
Nataka sasa muulizane, lakini tafadhali mkumbuke. Baba Alex, wacha nikuite Baba.
Nani? Ngoja, mimi ni uni address kama MCA, kama MCA, lakini si baba ya mtu,
Eh. Eh. Eh.
Sasa
kwa sababu huyo
unaona anakaa na watoto wake.
Alex, baba yake ni huyu Kinyangarika.
Unaona anakaa na watoto wake mbele ya TV.
Baba yake ni huyu Kinyangarika. Na wewe, you are my witness, you are my witness.
Anakaa na watoto wake.
Yule mke alikuwa wangu akisema ati huyu ndiye Kalekele Kagendo, ati ndiye alifanya nini?
Wananchi sasa mnaona viongozi wenu wanakaa familia zao, wanakaa watoto wao, wanakaa watoto wao, wanakaa familia zao mbele ya TV.
Sasa huyu ni nini anafanya?
Hawa ndio viongozi hawa. Hawa ndio viongozi hawa.
Ni kitu gani umetuitia hapa Suare?
Okay.
Ni kitu gani umetuitia?
Haya, order kidogo.
Jambo la kwanza, huyu ni MCA wa wapi?
Bwana Je, Umetoka kuhudumia wananchi saa hii.
Wewe
Wapi?
Huko kwa kijiji huko. Sasa nikuulize kitu moja saa hii. Huyu
Kuwa hudumia vipi? Ngoja, okay, umetoka, ngoja. Uanze, umekuwa kuhudumia wananchi. Umewahudumia aje?
Huyu mtu alishindwa alishindwa na kazi ya kanisa, apige siasa.
Na ranki gani? Na ranki gani? Wewe ni afisi gani uko nayo? Wewe ni afisi gani uko nayo?
Ulishindwa na kazi ya kanisa upige siasa. My friend, sirudi kwa kazi yako ya kanisa. Wewe ni mchungaji. Mchungaji bana, and rudi kwa kanisa. Wananchi wako na wenyewe wenye wanawahudumia, wanajua.
Wacha nikuambie. Ngoja, ngoja. Ni mahali wapi kwa Biblia? Ni mahali wapi kwa sheria letu la taifa la Kenya limesema ya kwamba mtu akiwa mchungaji asiwe kiongozi? Ni sheria gani inasema hivyo?
Sijaona.
In the Bible, David alikuwa mfalme na alikuwa mchungaji.
Kweli kabisa.
Eh?
Kweli kabisa.
Alikuwa mchungaji. Taifa letu la Kenya hata saa hii tuna wachungaji wengi. Angalia the former yule alikuwa Bishop Margaret Wanjiru.
Yes.
Alikuwa MP wa Starehe for 3 terms.
Hello.
Yes.
Hello, hello.
Starehe.
Hey.
Sikuwa najua hiyo.
Alikuwa MP 3 terms.
Mkutano nitakupigia. Naona wananchi bado wananisumbua bado nikiwa kwa
Na kwa hivyo kuwa mchungaji sio mchungaji, sio kusema ya kwamba havai kusimama kiti yote la taifa letu la Kenya.
matapeli. Wachungaji gani hapa?
Kwa hiyo wewe ni mchungaji?
Mimi
Wewe ni mchungaji. Wewe ni mchungaji.
Yes. But ilifika wakati wananchi wakaniambia ya kwamba kuna mambo mengi sana imeharibika.
Wananchi gani? Wananchi gani?
Sasa wanataka kunipatia hiyo kiti nisimamie.
Mwizi wa kura huyu.
Mimi mwizi wa sasa wewe unaniambia mwizi wa kura nini?
Huyu ni mwizi.
Unaniambia mwizi wa kura nini? Kwani wewe kumbuka, kwanza nikikumbuka, kwanza nikikumbuka wewe. Kwanza mtu wangu.
Saidia hapa. Saidia.
Kwanza wewe. Kwanza wewe.
Mzee.
Kwanza nimaliza kupeleka wapi? Na wewe umetoka wapi na wewe? Na unaheshimu.
Usiwe.
Na unaheshimu. Na unaheshimu wewe.
Mzee, wacha.
Na unaheshimu. Na unaheshimu wewe.
Imeisha, imeisha. Imeisha. Mzee, wacha. Tafadhali. Wapi? Kaa hapo. Kaa hapo. No need.
Na sijamalizana na wewe. Sijamalizana na wewe.
Hey.
Sijamalizana na wewe.
Sawa, ndio viongozi. Ni unajua pia wewe ni kiongozi. Umesema ni kiongozi. Nisaidie mic.
Kaa chini. Hebu kaa chini. Tafadhali, kaa chini.
Sasa ulikuwa unaniitia nini huyu?
Ni yeye amekuita, si mimi.
Nifanye nini? Nifanye nini?
Haya,
Kwa nataka heshima idumu.
Wana MCA.
Wacha kuchafua jina yangu ovyo ovyo.
Haya, sawa. Tafadhali.
We,